Kule Kasulu kule na eka 10, nategemea nipate Warundi kule nikawaweke, na umepeleka pale umbea wako wa kumwongea Chazi, alafu mwenzio hakuambii hayo, anakuambia vitu vizito. Kwanza naona unaenda kumchafulia hali ya hewa, muda huo na simu inaingia. Kwa hiyo unakuta mnakutana wote wenye akili kisoda, mnaweza kukaa hata masaa 10 yasiyokuwa na faida yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Akasema mfalme amesemaje? Amesema atakayemuua huyu atatajirishwa, atafanyiwa hivi. Anasema mimi nitakwenda. Wewe ni bwana mdogo. Usiseme hivyo, usifikiri hivyo. Mimi sio wewe. Kwa hiyo nikikuangalia hivi naweza nikapata picha ya kwamba wewe ni maskini endelevu, au utakuja ubadilike baadaye. Mtu ambaye sio maskini endelevu utaona harakati zake hata kwenye familia. Lakini ukitaka kujua katika wanao kwamba hapa nina maskini wa baadaye, utaelewa tu kuanzia maneno yao, ukili wao na the way wanaweza kuwa wanafanya mambo na wanapopata wanafanya nini. Unaelewa, hapa nina maskini, hapa nina nafuu, hapa nina mtu mkubwa. Vivyo hivyo hata kanisani tunaelewa kabisa, wewe anaelewa kabisa kwamba kuna huyu mtu anabidi awe supported. Usiku tu unaanza Bwana Yesu asifiwe. Gari ni kuganyana tu na kaptula ya nusu mlingoti. Sikuwa peke yangu pale nyumbani, tulikuwa wengi. Sasa ninachozungumza, ukitaka kujua huyu mtu atakuwa maskini kwa wazao wako ni rahisi sana. Ikabidi anipeleke mzee Ngoleo anasema sasa hawa ng'ombe wa huyu mzee wamekosa mtu wa kuwachunga, na kweli hayupo. Narudia tena, mtu mvivu, kwa sababu uvivu hauwi nje, uvivu hukaa ndani ya mtu, na ukiwa ndani ya mtu unaathiri mfumo wa nje. Hata kama yuko kwenye jembe akipiga tu mara mbili mara tatu, niende kunywa chai senta. Huo ni maneno mabamia. Siku zetu hazikai, zinaondoka. Amina. Kuna kitu kiko hapa, sura ya 8 ya Kumbukumbu la Torati. Mstari wa 17 unasema hivi: hapo usiseme moyoni mwako, nguvu zangu na uwezo wa mkono wangu ndio ulionipatia utajiri huu. Kuna kitu hapa nataka nikwambie. Nimesema Mungu huwa anainterfere, huwa anakuja kuingilia kati. Nataka uangalie vizuri mstari wa 17 usome. Anawatahadharisha watu ambao wana nguvu, sio wavivu. Anaongea na watu walio na